Timu yoyote, na mchezo dhidi ya Yanga ndio mchezo mtamu zaidi wa kuweza kumake statement, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaongoza ligi, ni watu ambao hawajapoteza mchezo wowote. So unapopiga hat-trick kwenye mechi kama hii, nchi yote inakwenda kusimama na possibly inaweza ikawa ni tiketi ya msimu ujao George Mpole asiwe tena kule Geita, akaenda Kariakoo ama kujiunga na Simba au kujiunga na Yanga. Lakini mechi kama hizi hata kocha wa timu ya taifa naye pia huwa anazitazama, kutazama quality ya hawa wachezaji. Kama unaweza ukacheza na timu bora kwenye nchi kwa sasa Yanga Afrika na ukawafunga na una magoli 8 ambayo yako kibindoni, maana yake we ni aina ya mshambuliaji ambaye una uwezo wa kucheza dhidi ya Kenya ukafunga goli, unaweza kucheza dhidi ya Burundi ukafunga goli. Kwa hiyo performance yake kwenye mechi hii dhidi ya Yanga inaweza ikampa tiketi ya uhakika kuingia moja kwa moja kwa daraja la juu sana. Unajua mbali mechi iliyopita ambako Mayele alifunga mabao mawili, mabao yake mengine yote 7 ya nyuma yamefungwa kwenye kila timu imefungwa goli moja. Huyu ndio mchezaji ambaye amezifunga timu nyingi msimu huu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Na Mayele anaonekana ni striker ambaye amekamilika, anafunga kwenye style zote. Miguu yake yote ile miwili kulia na kushoto ana uwezo wa kufunga mabao. Nimemwona kwenye mechi iliyopita akifunga moja kati ya mabao magumu, akifanya anticipation kwamba mlinda mlango ataukosa mpira na yeye anaruka juu anakwenda kufunga kichwa. So nadhani ni wakati wake sasa wa kusogea pale juu. Lusajo ameongoza mbio hizi za ufungaji bora kwa muda mrefu sana na mabao yake 10, and possibly ataendelea kufungua akaunti yake. Pengine unaweza ukawa wakati wetu tena kama Watanzania. John Bocco alikuwa mfungaji bora. Msimu huu kuna kitu cha kujivunia, na hasa kwa strikers wetu wazawa wanaonekana wana quality ya kushindana na hawa strikers wa kigeni. Wanakosa bahati mbaya tu, bado utamaduni ni wa kuzungumza zaidi wachezaji wa kigeni kuliko wachezaji wazawa. Yaani vita inazungumzwa vipi Meddie Kagere na Fiston Mayele kwenye mbio za ubingwa za kutoa kiatu msimu. Lakini kiuhalisia Meddie Kagere amezidiwa magoli 5. Yaani mara mbili ya magoli aliyofunga Meddie Kagere ndio amefungwa na Lusajo. So the guy ambaye anapaswa kupewa heshima kubwa kwa namna ambavyo ameianza ligi ya msimu huu. Kuwa na double figures halijawahi kuwa jambo dogo, lakini haiondoi pia ukweli kwamba katika tangu Meddie Kagere amefika kwenye ligi yetu ndiye mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga kwenye ligi kuu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Fiston Mayele this season amekuja na moto mzuri, kama kosa injuries nje kwa muda mrefu sana, akapata afya njema ya kucheza the whole season. Kuna uwezekano mkubwa akatupeleka kule ambako Meddie Kagere aliwahi kutufikisha kwenye kufikisha magoli 20 ya Premier League, kwa sababu tayari ana magoli 9 na ndio kwanza imechezwa mzunguko wa pili. Kwa hiyo kuna mechi nyingine 14 ambazo ziko mbele. Kitu kimoja tu ambacho Mayele ana miss ni kuendelea kufunga goli moja moja. Kama Mayele angekuwa na uwiano wa kufunga magoli mawili kwenye mechi, magoli matatu, possibly sasa tungekuwa tunazungumza ni mchezaji ambaye ana magoli 14, magoli 15 na kuendelea mbele. So kama hatopata injuries ambazo zitamweka nje kwa muda mrefu sana, namuona ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akafika kule ambako Meddie Kagere aliwahi kutupatia kwenye season zake mbili za kwanza. Unajua, sitaki kufananisha kwa maana ya uwezo. Erling Haaland ni moja kati ya washambuliaji vijana kwa sasa ambao wanazungumza sana duniani. Erling Haaland na Mbappe, Kylian Mbappe ana kufunge lazima atakuwa amekulambisha mchanga chini. Erling hana hizo hana mambo mengi, anaweza kagusa mara tatu mara mbili ni magoli. Hivi ndivyo ambavyo namuona Lusajo. Simuoni kama mtu mwenye vurugu nyingi, lakini wanasema anatimiza lile lengo mama. Striker ni neno ambalo limetokana na kustrike. Kustrike ni kufunga. Ndio maana kuna dhana huwa inatengenezwa kwamba unahitaji kuwa na striker ambaye ana uwezo wa kuhold defenders, akasubiri wengine wakaja, sawa. Yaani awe na vitu vyote hivyo, awe anaweza kupiga chenga, angushe watu kwenye kibendera, sawa. Lakini huyu mtu kama mwishoni mwa season atamaliza pasipo kustrike, watu tunaenda kwenye numbers, hajafunga magoli, so what kind of a striker wewe utakuwa hauna tofauti na, with no disrespect, na Adama Traore. Unamkumbuka wa msimu uliopita, kazi yake kubwa akiwa na Wolves, sasa amejiunga na Barcelona, alikuwa anajipaka mapipa tu ya mafuta, yani mwili tu umeng'aa, anateleza uwanjani, anamaliza season na goli moja. Ukiwauliza watu wanasema unajua huyu ana nguvu, ana offer physicality kwenye mechi na nini. Jamani, tukiwa tunahitaji nguvu, wako mabondia kule, kuna mabouncer wapo, wanaweza wakafanya hizo shughuli. Ukiwa striker, kipimo cha kwanza cha kukupima ni kustrike.
Yani there's no way unaweza ukawa striker hawezi kustrike. So Lusajo kwangu ana qualify kama mshambuliaji ambaye hana mambo mengi sana, lakini ana jambo kuu tu, ana sifa kuu tu ya mshambuliaji ambaye anapaswa kuwa nayo ni kufunga mabao.
Nikurudishe kidogo kwa Fiston Kalala Mayele. Moja kati ya posti zako ambazo umeposti kwenye Instagram ni picha ukiwa nayo na ukasema umezungumza naye na akakwambia kama ana ndoto ya kufunga magoli 60, idadi ya magoli 60 katika ligi kuu ya NBC. Ukimwangalia unahisi anaweza kafikisha hayo? Maana tunaona sasa hivi ligi inakimbia hivi.
Kwanza naomba ni clear kidogo. Sawa, kwa sababu umeleta dunia nyingine. Unajua ile ilikuwa ni dunia ya Instagram. Sawa. Nimekutana na Fiston Mayele hapa CcmKirumba na nilikuwa nakutana naye kwa mara ya kwanza. Sijawahi kukutana naye. Ameniona nimesimama pembeni, ameshuka kwenye gari, amenifuata. Amesema napenda sana unachokifanya, huo unanichekesha sana. Kwanza nikashangaa kumbe anazungumza Kiswahili kizuri. I didn't know kama anaongea Kiswahili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio kaniambia hicho. Kwa hiyo kuhusiana na kile ambacho nimepost Instagram kwamba amesema atafunga mabao 60, hapana, ile ni kwa ajili ya watu wa Instagram. Mayele hajasema hicho, amesema tu anafurahia kile ambacho anakifanya na huwa kinamchekesha sana anapopita kwenye peji yangu ya Instagram. Kwa hiyo sitaki kumlisha maneno huku kwenye hii dunia huku. Maneno yanaweza kalishwa kwenye dunia ya kule. Kwa hiyo tusichanganye hizi dunia. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo niambie
Hapo sasa unaongea na watu wa Instagram hapo.
unataka tuzungumzie dunia gani?
Mimi nimegusia kwa sababu nimeiona katika page yako ya Instagram, nikasema hebu tugusie kama ulizungumza naye hivyo.
Kama unataka tuzungumze na watu wa Instagram, twende kazi. Ndugu zangu kutoka Instagram, Fiston Mayele anakwenda kufunga mabao 60 season hii, ndio ahadi ambayo amenipa hapa. Hii ni kwa watu wa Instagram tu, mnielewe vizuri. Sawa ndugu zangu? Na ahadi aliyoniambia, kuna records ya Abdallah King Kibaden. Ndiye mchezaji pekee ambaye aliwahi kufunga hat-trick. Sitaji ni kwenye mchezo gani ambayo haijawahi kufungwa na mchezaji mwingine yoyote. Fiston Mayele amesema ile mechi ikirejea nyakati hizi anaenda kuivunja ile records.
Watu wa Instagram hao.
Hiyo ni kwa ajili ya watu wa Instagram. Ndugu zangu, MpenjaTV, Fiston Mayele amenifuata na kusema anafurahia kazi yangu ninayoifanya, huwa namchekesha na mimi nimefurahi kwa sababu anazungumza Kiswahili kizuri sana, na mimi nikamuomba picha, tupige naye picha, nimepiga picha ndo nikaipost on Instagram. Hii ni kwa ajili ya watazamaji wa Mpenja TV. Nadhani imekaa vizuri.
Imekaa vizuri sana na tunarudi sasa hapo kwa watazamaji wa Mpenja TV. Wale wa Instagram kidogo watupishe, tunasema hivyo. Tuje sasa tuangalie Geita Gold katika ligi kuu. Na kwenye msimamo iko nafasi ya 7 katika mechi 16, michezo 16 waliocheza, wameshinda michezo 5, wametoa sare michezo 6, lakini pia wamepoteza michezo 5. Na ukiangalia huu mchezo wanaokwenda kucheza na Yanga Sports Club, unaona wapi katika ligi kuu ya NBC?
Na waona wakisalia kama ambavyo nimezungumza kwa timu ambayo inapanda daraja. Mbeya City waliwahi kupanda daraja kwenye season yao ya kwanza na walimaliza nafasi ya 3. Unajua kuna muda timu ina perform iliyopanda daraja alafu inakupa bonus. So Mbeya City walitupa bonus. Kama Geita wanaweza wakaenda all the way wakamaliza kwenye nafasi ya 3 au nafasi ya 4, watakuwa wametupa bonus. Lakini kwangu mimi nawaona wakisalia kwenye ligi kuu Tanzania bara kuelekea msimu unaokuja, na ili kuweza kusalia bado ni kuendelea kuvuna alama 3, kwa sababu alama walizonazo bado hazijatosha. Wana alama 21 pekee kwa sababu wameshinda michezo 5 na wametoka sare kwenye michezo 6, sio? So wana alama 21. Alama 21 bado si salama. Wanapaswa wasogee walau wafike kwenye alama 40. Baada ya hapo wanaweza wakaweka miguu juu kwa sababu deal itakuwa done. Malengo ya season ya kwanza yanaweza yakawa yamefikiwa. Kuna kazi kubwa kucheza dhidi ya Young Africans. Wanasema hakuna kitu kizuri kama kufanya mambo kwenye limitations za kwako. Yaani unajua Oscar Oscar siwezi kusprint kwa masaa mawili na natakiwa nikimbie kwa masaa mawili. So nachoweza kufanya nitafanya kama jogging, ni slow down kwa sababu nikisprint stoboi. So Geita Gold wanapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Hawapaswi kuwaogopa Yanga Afrika, wanapaswa kuheshimu ile quality. Ukimwona Fiston Mayele lazima atengenezewe mpango mahususi kwa ku review aina ya magoli, mipira ya juu namna ambavyo anaicheza, mipira ya chini namna ambavyo anaipokea na kuna namna gani wakamdhibiti. Wanapaswa kwenda kumtazama Bakari Nondo Mwamnyeto namna ambavyo anailinda ile idara ya ulinzi. Sawa?
Kwa kumtumia George Mpole anawezaje kunufaika kutoka kule? Wanapaswa wastadi waone kwamba Yanga Afrika wataenda kwenye hii mechi hawana walinzi wa kulia na kushoto ambao ni asili, beki wa kulia, beki wa kushoto. Nimemwona Faridi Musa anacheza kama mlinzi wa pembeni kushoto kwenye michezo ambayo imetoka na watu wanasifia. So si mbaya, Faridi ni mchezaji mzuri, lakini kwangu mimi ni nafasi ya pale juu, sio hapa chini ambako anacheza kama mlinzi. So watu wa benchi la ufundi wanaweza wakaangalia nguvu yao. Unapoenda na kucheza na Yanga, hauendi kumvaa mwili wote, unatakiwa kumvaa eneo dogo tu ambalo unapaswa kumshika na unaenda naye mpaka dakika 90. So hili ni jambo la kiufundi zaidi, la kuchanga karata, la kucheza kwenye limitations za kwao. Wakiweza kufanikiwa kufanya hivyo, wanaweza wakapata chochote hapa CCM Kirumba.
Tukiwa tunamalizia malizia hapa ligi kuu ya NB tuna Haya, tukiwa tunamaliza ligi kuu ya NBC ni ligi ambayo inatajwa kuwa ligi bora, lakini pia ligi ngumu sana.
Tukiwa tunamaliza kabisa, sio tunamalizia malizia.
Wewe mtazamo wako ukoje, lakini pia mbio za ubingwa katika hivi vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu unaziona wapi?
Ligi inawezekana ikawa bora tukilinganisha na ligi ya msimu uliopita na msimu wa nyuma na msimu wa nyuma. Tuache wakati mwingine kujidanganya kwamba unajua sisi tayari tumeshakuwa na ligi bora, tuko miongoni mwa top 10 barani Afrika. Unajiuliza tupeleke hiyo top 10 Afrika? Yaani Afrika tumefikaje? Ligi yetu kuwa pale? Kwa sababu tumefika robo finali mara mbili kwenye miaka 4, si ndio? Wamefika watu wangapi hiyo robo finali?
Tunaulizana mimi na wewe.
Na wewe tunajadili mimi na wewe, wamefika watu wangapi kwenye hiyo robo finali? Lazima hivi vitu tuvifanye in a very very scientific way. Lazima watu wafanye research. Yaani sisi ni bora ukilinganisha na nani? Ligi yetu saizi ina pesa ukilinganisha na nani? Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ukanda wa CECAFA tunawapiga. Sawa. Clatous Chota Chama ni kiungo bora ukilinganisha na viungo gani? Wa dunia gani ambayo unaijua wapo? Fiston Mayele ni mchezaji bora ukilinganisha na nani? Kwenye nchi gani? Kwa goli ngapi ambazo amezifunga yani? Feisal Salum ni kama Zidane. Zidane yupi? Wa nchi gani? Kwa kitu gani ambacho kimefanyika? So tusipende kujidanganya yani wakati mwingine. Tume improve. Yani kitu kimoja tu ambacho na uhakika, msimu huu tuna ligi bora kuliko ligi ya msimu uliopita na uliopita na uliopita na uliopita. Na sababu kubwa ni moja tu. Ligi ya kuanzia msimu huu ina pesa kuliko ligi za misimu yote zilizowahi kuchezwa Tanzania. Ligi ya msimu huu, kama tunaweza tukaingia sponsorship ya Azam Media ya bilioni 225.6, hizi pesa hazijawahi kutokea kwenye ligi ya kwetu. Unaweza ukazipanga kutokea hapa CCM Kirumba zikaenda mpaka Kaliua, zikatoka Kaliua zikaenda Dar es Salaam pale, hizo bilioni 225.6. Lakini hizo bilioni 25, sawa, tunalinganisha na ligi gani? Tunalinganisha na Misri? Tunalinganisha na Afrika Kusini? So kwenye ligi ya kwetu lazima, yani bora bora kuliko nani? Unajua tuna ligi bora Afrika, Afrika ipi? So we have to be very very specific na tusitake kukua. Time itakuja. Yani badala ya sisi kuona kwamba tumekuwa bora Afrika, muda utakuja Afrika itasema Tanzania ni bora. Sawa? Time itakuja. Twende polepole, tumeimprove, tumesogea. Sawa? Lakini tusitake kujitutumua. Bado hatujafika huko. Tuna hatua tunazipiga. Kuna slight improvement inaonekana, lakini bado hatujafika.
Mimi nikushukuru sana Oscar.
Kazi njema.
Asante sana. Ilikuwa ni Oscar Oscar mzee wa Kaliua, unaweza kujeni kisha zangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG Robi Sportswear. Wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa.
Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.